Natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako. Yeah.
Iwe dhabihu mbele zako.
Je, mwanadamu umetoa roho yako kwa Bwana ili apate kuitakabali na kuongoze vyema? Bwana Yesu asifiwe. Kijana, umemkabidhi roho yako Mungu aliyekuumba akuongoze vyema? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka sisi ndilo hekalu la Yesu Kristo, ama jiwe linalohifadhi hiyo roho ndani yetu. Waraka wa Petro wa kwanza 2:5, soma tu mstari mmoja. Sisi ni mawe ambao tunahifadhi roho.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili mstari wa 5.
Ndiyo.
Nasema, ninyi nanyi kama
Naam. Ninyi nanyi